Ni mipira ambayo kwa sasa imeonekana kuwa adimu, huku uhitaji wake ukitajwa kuongezeka.
Kweli kwamba kuna upungufu wa mipira hii ya kondomu, na kwanza kabisa upungufu huu unatuashiria ya kwamba mipira hii ya kondomu inatumiwa katika nchi yetu ya Kenya.
Kulingana na shirika la kudhibiti maambukizi ya ukimwi nchini Kenya National AIDS Control Council, taifa linakumbwa na uhaba zaidi wa mipira milioni 400 kutokana na ongezeko la matumizi.
Kwa sasa upungufu huu umeletwa kwa sababu ile mipira inayoletwa ya bure ambayo inasambazwa na serikali ya bure haitoshelezi mahitaji ya Wakenya wote.
Mshirikishi mkuu wa shirika la kudhibiti ukimwi nchini ukanda wa Pwani, Omar Mwanjama, ameutaja upungufu huo kama pigo katika kukabiliana na virusi vya ukimwi.
Ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti jambo hili, ni kwamba pia tunahimiza kama vile tulivyohimiza wakati wa COVID ama corona kwamba kila mwananchi ana jukumu lake kwanza la kujikinga. Kuna marika haya ya vijana miaka 15 mpaka miaka 29 ambapo maambukizi ya virusi yanaongezeka.
Ni hatua ambayo imepelekea usambazaji wa kondomu za bure kupata pigo, huku hazina ya taifa ikiwa na mipira ya kondomu milioni 79 licha ya uhitaji wa mipira milioni 480 kwa mwaka.
Fundishwa condom use, tunafundishwa kuwa inatusaidia tusipate HIV, tusipate STIs. Na for the young people who think and say kuwa being safer is not sexy and it's not fun, I'm here to tell you that being safe is sexy and is also fun.
Maneja ya kitengo cha kujiepusha na maambukizi ya maradhi katika shirika la AHF, Mary Nyaguthi, ameitaka serikali kuondoa ushuru kwa wanaolenga kuagiza mipira hiyo ili kukabiliana na uhaba uliopo.
My plea is for Ministry of Education and Ministry of Health to work together, because we have seen the young people taking a drug holiday, whereby you decide, let me take a drug holiday, especially the festive season. You discontinue taking your ARVs, and we all know there are consequences to that, whereby your viral load is going to shoot up again.
Haya yamejiri katika kongamano la kuadhimisha siku ya mipira ya kondomu ulimwenguni, huku vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 29 wakitajwa kuwa katika hatari ya maambukizi zaidi.
In the new pandemic, we have seen a real surge, a real rise in new HIV infection. Not only just HIV, we have seen a rise in STIs, especially syphilis, and this is a big concern. And that's why every opportunity that we get, we get to talk to the young people and remind them to protect themselves.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.